Mahojiano ya walimu kuelekea mechi ya kesho.
Je pourrais parler qu'en français.
Awali tulitoka kumsikia Suleiman Matola na kwa hivi sasa tuko na mwalimu wa APR, lakini vile vile pembeni hapa kuna mkalimani wake ambaye atakutafsiria kile ambacho mwalimu atakwenda kutueleza. Bila shaka kesho ni karata yako ya mwisho, natupa karata yako ya mwisho, last card tomorrow. Umeitayarishaje timu yako kwenda kuwavaa Simba Sports Club? Karibu sana.
Demain, vous jouez, il considère que demain, vous allez jouer votre dernière carte contre Simba. Comment vous êtes préparé contre un gros de cette région?
Bonjour à tous. Déjà, le premier travail que l'on a à faire après dans ce tournoi, c'est de récupérer. Donc c'est de récupérer ce matin. Ce soir, on a entraînement, on va faire le point avec les joueurs. Et l'idée, c'est de trouver des joueurs avec de l'énergie. Quant au match de Simba, c'est toujours des matchs intéressants puisque c'est une grosse équipe d'Afrique. Et on apprend tout le temps. Je pense qu'actuellement, avec le niveau de forme que l'on a, on n'est pas dans la même catégorie, mais il faut jouer avec d'autres qualités que Simba, c'est-à-dire avec intelligence. Enfin, il faut jouer avec sa tête et il faut jouer avec sa technique. Physiquement, on est inférieur.
Anasema kwamba jana walifanya vizuri kushinda mchezo wa dhidi ya JKU. Hali muhimu kwa leo ni kujaribu kupumzika. Vile vile wana mazoezi jioni. Anasema kwamba atajaribu kuzungumza na wachezaji wake ili waweze kujiandaa vizuri mchezo wa Simba, lakini nasisitiza kwamba ni mechi nzuri kwa kupima kiwango cha timu yake. Akaongeza kwamba mechi hizi ni vizuri kutumia akili sana, kwa sababu Simba timu kigogwe hapa nchi Tanzania na vile vile barani Afrika. Lakini asema kwamba Simba wako kwenye mashindano ya CAF Champions League, inaonekana wao wana nguvu kidogo, mazoezi mingi kidogo, lakini wataweza kujizatiti kujaribu kufunga hiyo mechi, lakini hasa hasa kwa kutumia akili sana, kwa sababu mechi hizi lazima utumie akili sana kwa kikosi kama hiki cha Simba.
Sawa, tumemsikia mwalimu na ikitafsiriwa namna hiyo pia kuelekea mechi ya kesho Simba dhidi ya APR. Naomba maswali kutoka kwenu wanahabari. Karibu sana.
Asante. Uliza mwalimu, mwanzoni wakati anaanza mashindano ni kama alikuwa na ule ugeni kiasi cha kupelekea timu yake kutokucheza vizuri katika mchezo wa kwanza, lakini kadiri mechi zinavyozidi kuendelea ni kama timu yake inabadilika kwenye uchezaji. Tumeona hasa kwenye mchezo wa jana, na pengine tutarajie kitu gani cha kiufundi ambacho kitaongezeka kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Il se demande le premier match, il vous a vu une équipe un peu avec une baisse de régime, mais compte tenu du deuxième match, ils ont vu que vous êtes en train de hausser le niveau. Et demain, vous allez jouer contre Simba. Avez-vous déjà un planning ou planifié comment aborder ce match?
Alors, la différence entre le premier et le deuxième match, c'est l'adversaire. Le premier match, il y avait une force physique très importante que nous n'avions pas. Et le deuxième match, donc hier, on a intégré des joueurs un peu plus frais. Et il faut savoir aussi que l'adversaire avait trois matchs, avait joué trois matchs, donc un match de plus. Et donc, eux, ils étaient dans un pic de fatigue très important. Pour demain, je pense que Simba, physiquement, c'est le très haut niveau. Et on va souffrir. Il faut trouver des joueurs qui soient un peu pas trop fatigués et surtout qu'on soit intelligent, qu'on joue ensemble, qu'on n'ait pas trop de pertes de balles. Mais c'est vrai que là, on va toucher des joueurs qui sont bien préparés déjà et puis qui ont une puissance que nous, nous n'avons pas.
Anasema kwamba mechi ya kwanza wao walikuwa na mchoko, inaonekana kwamba kiwango kilikuwa chini, Lakini mechi ya jana alijaribu kuweka wajwere kidogo wenye hawakucheza mechi ya kwanza wenye nguvu. Akasema kwamba ilikuwa vizuri kuweka mabadiliko kwa sababu timu mpinzani alikuwa akicheza mechi tatu, yaani mechi tatu anakuwa na mchoko kidogo, lakini mechi ya Simba inaonekana kwamba atajaribu kuweka kikosi ambacho ameweka jana, lakini akaongezea nguvu kidogo, lakini bila kupoteza yani foundation ya timu yake. Lakini vile vile anasema kwamba Simba timu ngumu, Simba wana nguvu na uzoefu kidogo, lakini anasisitiza kwamba vile vile kama alivyosema mwanzoni ni timu ambayo APR lazima watumikishe akili ili waweze kupambana na Simba.
Asante na washukuru sana wanahabari na hapo.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.